Bana Mwamba baada ya kumuoa Zara akaanza kujiuliza hivi, wamejuaje? Wamewezaje kuwatafuta? Ila bibi akamwambia vituliza pressure. Sasa huyu bwana mkubwa mipango yake yote ni kwamba Devan aje kwake amuombe msaada, lakini kuna wale wapinzani wake bwana mkubwa Devan walikuwa wanampa taarifa bwana mkubwa huyu hapa. Huyu jamaa aliwaambia hivi, sikilizeni, mnachotakiwa kufanya ni muue upande wangu. Mkiwa upande wa bwana mkubwa Devan, nyinyi mtakuwa maadui zangu. Sasa hawa majamaa akaanza kumuuliza mshikaji, watu wote wataanza kuhisi kwamba wao ndo wamemuua Hazari. Jamaa kama hivi, nyinyi mnachotakiwa kufanya ni muue pole, muandae vacation, muende mbali. Mkienda mbali, mimi nitakuja kuwekea mipango vizuri sana na mali zenu zote tarudishia, zitakuwa sawa. Sasa kwa upande wa pili, Bibi Aziza anapewa taarifa kwamba Samet amepotea. Sasa bibi akaanza kuwaka kinoma noma, imekuwaje? Huku bibi akimwambia hivi, tuliza pressure mwanangu. Jamaa akaanza kumwambia naye akamchukua, naye akamchukua, akamwambia hivi, huyu jamaa ulimchukua, ulikuja naye mwenyewe. Sasa Yavuz akapiga simu, Yavuz akaanza kuuliza, wewe uko wapi? Mtoto yuko wapi? Akamwambia shh, tulieni kwanza, mtoto ni naye mimi. Nataka kujua nini kinachoendelea, mtafuteni. Au mama alianza kumind mama kina Dave, akamwambia hivi, kuna dadeki. Huyu jamaa amemchukua mtoto mdogo kabisa. Sasa kile kidogo cha kike kile kibali kikaanza kulia, yuko wapi dogo, kakangu yuko wapi? Ila bibi akamwambia sikiza, nyinyi tulieni, acha mimi niende nikamtafute. Akaondoka zake bibi Aziza. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Yavuz alikuwa anamwambia Samet, nachotaka kwenu ni Devan arudishie kila kitu, arudishie mali zangu zote. Hichi kitoto cha kike kidogo kikaanza kufokea, nimechoka na maisha, kila siku ni sisi, kila siku ni sisi. Yusufu kabidi amchukue, akamwambia tuliza, tulia mwanangu, tulia binti yangu mrembo. Akamwambia sasa sikiliza, umeona kila mtu ana nyota yake, umeona ile nyota inang'aa, mbona nimeiona inang'aa vizuri. Akamwambia sasa yule ndo kakako, ongea naye. Ule bibie bali makaongea naye. Hasa kwa upande wa pili, Bahari anafuata mamake na kumuuliza hivi, mama, umeongea nini na Yusufu? Mamake anamwambia mwanangu, msahau kabisa Yusufu. Yusufu sasa hivi hakutaki wewe, dili na maisha yako. Bibi akaanza kuhisi labda mamake ndiye atakuwa amemchezea mchezo. Feruza akazidi kumsisitiza mwanangu, mwanangu tafadhali nakuomba tuwe pamoja ili tuweze kusaidia kutibu ugonjwa wako. Sasa mama akaanza kumwambia mwanangu, ugonjwa wako ulipofikia ni hali mbaya. Bibi akashtuka akamwambia sikiza mwanangu, unahitajika kupandikizwa ini kwa sababu ini lako limefeli. Bibi kusikia vile pressure, kuchanganyikiwa sio kuchanganyikiwa, ikabidi akae chini. Mama niambie, sielewi mama, mtoto alini ameshavurugwa. Mama mtu akamwambia mwanangu, usijali, nitafanya chochote kile kwa ajili yako, sitaweza kupoteza binti yangu mrembo. Tafadhali mwanangu, naomba uwe na mimi bega kwa bega. Sasa kwa upande wa pili, Melisi anarudi nyumbani, lakini mamake huyu Nekla anaanza kumwona mwanae kama haiko sawa. Melisi mwanangu, niambie upo sawa? Anambia Samet ametekwa. Unasemaje? Samet ametekwa? Nani kamteka? Anambia Yavuz. Yaani mabodyguard wote hapo chini. Samet amezaje kutekwa? Sasa huyu bibi akamwambia jamani, hapa kabisa hapana amani. Sitaweza kuwapa nafasi ya kunivurugia uhusiano wangu mimi na Osman Bey. Sasa huyu bwana mkubwa Hashim akamwambia mama, haiwezekani kuolewa na mwalimu wangu. Lakini bibi yule akamwambia mwanangu, jua hivyo mimi ndo naenda kuolewa. Huko nako bibi Nekla alisikitishwa sana zile taarifa za kutekwa kwa bwana mdogo Samet.